Ya okay, habari gani ndugu yangu? Ya kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa chakacha. Yes, chakacha kama kawaida sheria zake lazima utumie hii moja ya tatu. Kuna moja ya tatu hii ya chini ambayo ina vyumba vikubwa, ambazo hata tukiklik hapa tunaona ni vyumba vikubwa. Kuna moja ya tatu hii ambayo ndio vyumba vidogo vidogo. Yes, sasa ukitaka uwini kupiga mziki wa chakacha inabidi uanze na drum, nikimaanisha kick, snare, nini, tumba, konga. Yes. Kwa hiyo hapa inabidi tuanze na kiki kwanza. Ya, kwa tuna search kiki. Ya, labda tunachukua hii hapa. Kwenye upande wa kupiga kiki unaweka kama kawaida huku nje tu, unaiminya hapa, unakuja kwenye ya inakuja hapo. Yes, baada ya hapo unaweza uka search zile rims. Kwa unakuja hapa unapiga rims zako zile ta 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 ta. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafutia zile konga au tumba. Kwa hizi tumba na zenyewe unazipigia ndani kwenye piano roll. Yes, mimi nataka ilie kwa chini dum. Ya, nilikuwa nataka ilie hapa. Kwa hapo na shift, alafu naipandisha kwa juu kwenye kimshale hapa. Yes, huku mbele nilikuwa nataka nibadilishe upigaji. Kwa hiyo narudi kwenye moja ya tatu ya juu ili niletee vyumba vidogo. Na hapa kwenye hizo snare naweza nikaziwekea zile hat. Yes, naweza nikachukua hata hii hapa hat, then tuna paste hapa. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukapiga zile shaker. Hizi biti za chakacha hazipende, yani zile loops za kupigwa haziingii, inabidi tupige kawaida. Kuna tuka search hapa shaker. Yeah, yani very simple. Ukishawini tu kupiga hizi drums, piga mziki wa chakacha ni rahisi sana. Kwa hapa makonga konga, matumba yanahusika. Kwa hiyo tuka search konga zingine labda ili kuongezea ladha zaidi. Yes. Lazima uwe unahisi upigaji ambao unautaka ndio unapiga kwenye beat yako. Ya, tukaweka na hiyo nyingine.
Na hii ukitaka upate saundi ya konga ambazo zinaambatana, yani zina kwenye upigaji zinakuwa zinashirikiana, unakuwa una play huku unakuwa unatafuta, unapata tu kile kitu ambacho kidogo kinawiana na hizo drum zako. Hakikisha zisiwe zinagongana, ziwe zinajibishana. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukaja upande wa kupiga chords. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka pattern namba 2 ili kutafutia hiyo chords yako. Tunaweza tukatumia hata Purity. Yes, tunafungua ndani ya piano roll. Namba ting, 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 ting. Kwa hiyo hapa kinachofuatia unaweza ukapiga na gita tukakloni hiyo Purity, then tukaangalia gita gani yatufaa hapa. Tuna test hata hii, yeah, tunafungua hapa. Yeah, inaona kama haisoundi vizuri, tunaweza tukarudishia hata hii hapa. Hizi tunazipunguza kama kawaida, then tunaikopi. Alafu hii hapa ya chini tunaipandisha. Yaani mziki wa chakacha unaingiliana kama mduara hivi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunazikopi tu hapa, alafu tunasikiliza. Yes, tunaweza tukatest kuzizima hizi. Yes. Maana ukizizima hizi za juu, hizi ndo zilikuwa piano zenyewe. Endapo nikiziachia, angalia zinavyosikika. Sasa nimeona kama zimeshout sana, ndio maana nimeziminya hizi zibakie hizi hapa pads na vox. Yaani ni rahisi sana endapo ukizingatia tu. Kwanza kabisa ndo kama vile tunaanza kupiga zile drums. Ukishawini tu kwenye kupiga drums, hivi vyote vingine vinakuja vyenyewe. Kwa hapo tunaweza tukapigia na kitu chingine, labda tukatumia tena hii Purity. Yeah, tukatumia hata karimba ile. Yeah. Unajua muziki wa Afrika, kwa unaweza ukakopi code ya kwanza then tukapaste hapa. Alafu tukamia control A tukavipunguza, tukasogeza labda hata hapa. Yeah, alafu tunapeleka kwa juu. Yes, lazima huwa kuna kitu umekiimbisha kichwani ndio unakipiga. Labda hapa tunataka tupige bass. Tuna clone tena hii Purity. Tuna tukatumia hii Purity tukamaliza mziki wote. Yeah, tunaangalia bass letu ambalo linaweza kutufaa hapa, tukachukua hata hii. Yeah, na nikakopi tena hii au nikafungua tu kwenye piano. Hii nikaishusha. Hii sana naweka kwenye moja ya tatu ya juu ili nipate vyumba vidogo vidogo. Yeah. Yeah, tu, tu, tu.
Unaweza kaingizia kinanda kingine, labda nataka nitumie hii Purity. Ukishamaliza hapa kupiga kinanda chako, unaweza ukacut alafu ukakiweka kwenye pattern yake, alafu ukapaste hapa. Ukishaweka kwenye pattern yake, unakuja tena hapa unakifungua. Ukishakifungua unaweka control A then control B. Baada ya hapo, tunataka huku kibadilike upigaji ili visiwe vinafanana. Yes, tunaweza tuka silent hapa ili tunapopanga huku kio kinajirudia sehemu hiyo hiyo. Yeah. Kwa hapa cha kufanya wewe una copy hapa, tunaweza tukazishusha hizi vinanda vyetu, then hii si ndio pattern namba 1 ambayo ina kila kitu, ambayo ndio namba 2. Kwa hiyo tuna split by channel, una click kwenye upande wako wa kushoto kwenye mouse yako, then unakuja split by channel, inakuja hivi hapa vyote vinanda ambavyo tumepiga hapa. Kwa hivyo hapa tunavitoa vyote, tuna delete, then tuna click hapa kwenye mouse yako upande wa kulia, then unaminya shift upande wako wa kushoto tena unavigusa hivi vinanda vyako, alafu unavibeba, unabonyeza kwenye mouse yako upande wa kushoto unavibeba mpaka hapa, alafu tuna silent control B. Yes, kwa ajili tunataka tuipange kidogo ili tupe mwangaza na ile kiki ambayo iko huku ya hizi kiki tunaicut tunaiwekea kwenye pattern yake na yenyewe. Yeah, tunataka kadri tunavyopiga huku tunapanga. Yes. Kwa beat yetu hapa tunaweza tukatoa hizi kiki. Yes. Tukatoa na bass hiyo na hii kalimba. Yes, na ile snare yetu tunaweza tukaicut, tukaiweka na yenyewe kwenye pattern yake. Yeah, ukitaka kukati kirahisi unaminya control X then una paste kwenye control V. Kwa hiyo tukaiweka hapa. Na ukitaka kupanga vizuri lazima urudi kwenye line hapa. Ndio unazipanga kwa uzuri zaidi kinanda chako au kitu chochote bila kucheza cheza. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye moja, turudi kwenye moja ya tatu ndipo kama tupige kitu. Kwa hapa snare mimi nataka nizitoe hapa. Yes, Hapa inapoingia verse tunaweza tukapiga rolling ya ambayo tunaweka pattern number hiyo 9 hapa imeandika, kwa tunaiweka hapa. Ukiweka hapa inabidi ikae hapa kwenye 8 hapa. Alafu unaweza ukaipunguza hapa kidogo tap, ili tunapopiga rolling zetu zipate kuwa na ka space kwa mbele hapa na kusikika vizuri. Kwa hiyo hapa tunafungua plug ambayo tunaweza tukapigia rolling zetu. Tunafungua labda Purity hii. Unaweza ukatumia plug moja na ukamaliza kila kitu. Yes. Kwa hiyo principle ya kupiga mziki wa chakacha ni hiyo, hizo drum kuzipiga vizuri na hiyo kuweka hiyo moja ya tatu. Yaani ukiwini tu hapo kupiga drum zako vizuri, hivi vitu vingine vinakuja vyenyewe. Ya, kwa hapa tunafungua hiyo. Ya. Kumbe hapa ndo crash inatakiwa kukaa hapa. Ya, hapo tunaipunguza sauti. Yes, ukishamaliza hapa kupiga labda hii brush yako unaicut kama kawaida, unaiwekea kwenye pattern yake kwanza. Haiwezi tu kana piga pam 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 pam, inabidi mbele yake tena ibadilike kidogo. Kwa tunaipaste hapa, tunaiwekea hapo kwenye pattern yake hapa. Baada hapa tunaifungua, tunaiminyia Control A, Control B kuipestia kwa mbele ili kuibadilisha sound. Pam pam. Yes, sasa ili ipige kwa nguvu, yani kwa vibe zaidi, unaweza kumenya Control A, then tuka click shift na kwenye mouse yako upande wa kushoto ukagandamiza, afu kaacha shift ukawa unaibeba ukaiweka hapa, hii chord na hii ni sawa, kwa hiyo tunaiweka hapa, alafu tunasikiliza. Hatari kabisa. Noma. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaipeleka kwenye mix hapa. Tuweke fruit parametrics, then tukaingia kwenye types, high pass, then kwenye holder 3.5 ipunguza hadi hapa. Kuikata ile base isiwe inaingiana sana na kick. Kwa hapo tunaweza tukaingizia kinanda chingine tan tan tan, vile vinajibishana. Na ndio muziki wa chakacha unavyotaka. Kwa hiyo tuka clone tena hii Purity. Tukachukua labda hata fruit hiyo. Liru. Lazima kuna kitu uwe unacho kichwani umekihisi ndio unakipigia. Kwa hii tunaweza tukaikopi tukaileta hapa kwa sababu inalia kwa mfumo ule ule.
Kwa hiyo hii hapa ndio inakuwa sehemu yetu ya bridge. Hapo ni kwa ajili imetoka chorus, watu hapa wanacheza cheza wanacheza, then ndio inakuja verse ya pili, ambayo sasa verse ya pili ndio unaicopy tu hapa ya afu unaileta hapa. Yani it's very simple, easy, yani kitu rahisi sana. Yes, au tunaweza tukafanya hivi, hichi kina tin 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 ti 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 ti, ndio kikakaa kwenye bridge hapa. Yes, alafu hivi pam pam ndio ikawa sehemu ya chorus. Yes, kwa sababu ina vibe zaidi. Alafu tin tin ndio inamaliza huku, ndio beat yako inakuwa imeisha, ambayo itakuwa na dakika 3 na sekunde kadhaa. Kwa hiyo tunaweza tukalisikiliza beat yetu tangu mwanzo mpaka mwisho. Yes, na imani kama umefuatilia tangu tulivyoanza mpaka hapa tulipofikia, nadhani utakuwa kuna kitu umeking'amua au umeelewa. So tutakutana time nyingine kwa vitu vingine vizuri zaidi. Yeah.